Mtazamaji, karibu sana kwa mara nyingine tena katika channel hii tuweze kujifunza tena katika vipindi ambavyo umekuwa ukiviona, na leo ni lesson nyingine ambayo inajikita katika upande wa physics practical. Mimi naitwa Mr. Maguru, karibu sana hapa tuweze kujifunza. Kama wewe ni mwanafunzi, lakini kama ni mwalimu au ni mzazi, unaweza kushirikiana. Kama ni mzazi, unaweza ukamhusisha mwanafunzi wako. Kama ni mwalimu, ukachukua mbinu kidogo ambazo zitaweza kukupush kuwaelekeza wale ambao unawasaidia au unawaandaa kwa maana wanafunzi wako. Na kama ni mwanafunzi, unaweza ukachukua hatua ya moja kwa moja kuweza kujifunza. So karibu sana. Kama nikupongeze, umekuwa umefuatilia vipindi vilivyopita, tumeonyesha namna ambavyo unaweza kufanya vizuri na mbinu nyingi ambazo zipo. Kwa hiyo tangu tumeanza na leo tunaendelea na lesson nyingine. Tupo katika upande wa physics practical. Hii ni physics practical, na leo tuna kitu ambacho tulikuwa hatujakiweza kukiona au kukigundua kwamba kinawezekana kikatusaidia katika maandalizi. Na katika physics practical tutazungumzia topic ambayo itatuonyesha maswali kadhaa ambayo pengine umekuwa ukijiuliza, je, maswali yameweza umeweza kufanya maandalizi ya kutosha, kwa maana maswali yote yamekuwa umeweza kuyagusa au kuna maswali ambayo pengine haujayagusa. Na leo tutaangalia maswali ambayo yanahusu kuhusu density na and relative density. Relative density ni maswali ambayo yapo na unaweza ukakutana nalo. Tutaonesha hapa swali ambalo nimekuja nalo, lakini kuna maswali kadhaa ambayo yapo utaweza kuwasiliana nami moja kwa moja na kuweza kuyapata. Swali la kwanza ambalo nitaonesha hapa linahusu density. Tunaposema density, tunasema density the mass over volume. Tunaposema density ni mass, density mass over volume, that is physics. Density is equal to mass in gram over volume in centimeter cube. So we have different shapes. Kuna object tofauti. Kuna object ambazo ni rectangular, sometimes we have length, we have width, and sometimes we have a thickness. Sasa this rectangular tuweze kupata volume, tunachukua length times width times the thickness. Hiyo ni kwa upande wa regular shape. Lakini kuna kuwa na another object ambayo sometimes iko round. Hatuwezi kutafuta length, hatuwezi kutafuta width. Tunaweza kutumia method nyingine ambayo tunaweza kupata volume of the mass. Kwa mfano, we have this mass. This is mass ambayo ni slotted mass. Tunawezaje kupata volume ya hii mass? So ili tuweze kupata volume, tutakwenda kutumia vifaa vifuatavyo hapa. Tutakuwa na measuring cylinder ambao ni 250, lakini tutakuwa na liquid ambao ni water, lakini tutakuwa na measuring scale hapa, tutakuwa na balance ambayo tutaitumia kuweza kupata hiyo mass. Na tutakuwa tuna mass tofauti almost, tutakuwa na ya kwanza, tutakuwa na ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ya sita, na tunaweza kufanya practical mwanzo hadi mwisho na tukaweza kupata data na maswali mengine yakaweza kuendelea. Kwa hiyo hakikisha uko nami mwanzo hadi mwisho ili uweze kuelewa kile ambacho ninakizungumzia. So tukianza hapa, tunapokuwa tunasema mass, so a table of leaders, tukienda haraka haraka hapa tutakuwa na mass, tutakuwa na number of mass, kwa utakuwa na number hapa mass 1, let's say we have mass 1, Have this one, we have mass, and then we have to go to the volume. Sasa ili tuweze kupata volume lazima tutumie liquid tuweze kutengeneza upthrust au displacement of liquid tuweze kupata mass. So tutakuwa na initial volume ambapo ni V1, alafu tutakuwa na final volume ya liquid, then tutaenda kutafuta displacement au replaced water, maji ambayo yatakuwa yametumika au volume ambayo itakuwa replaced na mass ambayo tutakuwa tume immerse katika liquid. So it means we have a volume of final minus volume of initial, tunapata a volume replaced. So we have 1, we have 2, we have 3, 4, 5 and 6. 4, 5 and 6. Then we create a table here. Inaonyesha hivi kwa maelezo ya jumla, lakini swali linakuwa na procedure zake. Lakini ukilifuatilia mwanzo hadi mwisho utaweza kuelewa kile ambacho ninamaanisha na unaweza ukafanya experiment hata kama hujakutana na swali la namna hii katika mazoezi yako. Lakini mimi hapa nakusaidia kuweza kupata swali hilo, na ukitaka document ya moja kwa moja unaweza ukawasiliana nami kupitia namba hizo ambazo zinapita hapo. So tukianza na mass ya kwanza, tutatumia we have this wire. The first itakuwa na mass ya kwanza, this one. Initial volume itakuwa ni constant, ambapo itakuwa na 150, almost itakuwa na 150, inaweza ikawa 100, inaweza ikawa 120, whatever the case, inaweza ikawa starting point au starting volume. Sisi tutajaza hapa maji, this one itakuwa na 130 the starting volume. So we have the volume number 1, we have 130 hapa ambapo ni volume centimeter cube, na hii ni centimeter cube, and then that is centimeter cube, and this is gram as a mass. Then hatua ya pili tutapima the weight of this one, the mass of this one. Then we switch on, then we put, unaweka masi yako, then mzani unasoma. Masi hii inasoma 51. 51. Inaweza ikawa imeandikwa 50, lakini ina katika utengenezaji inakuwa na extra mass. Then after we take this one to find the volume, we suspend to this, tengeneza, then we are going to put this measuring cylinder. Hakikisha imekuwa immersed total. Baada ya hapo inasoma measuring cylinder inasoma 1 2 3 4 30 138, inasoma 138. That is the final 138. So final minus initial, hapa tunapata volume replaced inakuwa ni volume 8. Tutaendelea na masi mbili, tutazipima masi ya pili hapa. Hiyo masi zikiwa mbili tutapata 100. Hapa ni 100 the mass. Then tunaziweka moja kwa moja katika measuring cylinder zikiwa masi mbili, then you get the volume. Utaweka hivi, then you are going to read. Hakikisha unatafuta readings kulingana na scale ya cylinder yako. Kwa mfano hapa kutoka one number to another number, readings inaenda interval ya 20. Kwa hiyo lazima utafute readings ya scale moja ili uweze kupata kuweza kusoma vizuri. Mimi hapa reading moja inasoma inaenda mbili mbili. So kutoka 130 imeenda mistari Ya mistari sita ambapo 12 manake itakuwa ni 142. Kwa hiyo hapa itaongezeka, itakuwa hapa initial ni 130, volume itakuwa ni 142, na hapa the second mass we have 12, that is the volume. Tutaendelea na mass ya tatu, mass zikiwa tatu, then we're going to measure this one again by adding 1 to be 3 masses, and this is 150, 150. The initial volume 130. Hakikisha kwamba una note unapokuwa unatoa zile mass, sometimes maji yanaweza kupungua, so yakipungua unaweza ukafanya addition of liquid, unaweza ukaongeza hapa addition of liquid ili iweze kurudi katika 130 ambayo ni initial katika procedure zote. Zikiwa tatu, then you are going to suspend this one, the second, the third, then we put basi zikiwa tatu. Unakuwa makini ili uweze suspend vizuri. Hapa imekuwa 150. The final is 150. 150. Final volume 150 minus this one itakuwa ni 20. Then naondoa hiyo mass kwa moja. Ikiwa hivyo tuweze kutoa mass zetu. Tutatoa maji kwanza, then we take this one, then we put again, tuweze kurudi 130 kama initial, then we start number 4. Tunapima hapa mass zetu zikiwa 4, almost ni 100, 200, 200. Then we take number 1, number 2, number 3, number 4. Then naweka katika measuring cylinder ilikuwa 190, 154, 154, 154. The final 154. Hapa na hapa ukitoa itakuwa ni 24. Mpaka mwisho you have to suspend a good way. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza ukaendelea mpaka data ya mwisho, unaona the volume inaongezeka. Then maswali ambayo yanafuata ni kuhusu how about the graph. Graph inaweza ikawa mass against the replaced volume, mass against the replaced volume. And you can prove the slope. Mass means mass is equal to density volume. So the value of slope, y is equal to mx. Mx. The meaning of slope is equal to density of the mass. Density of the mass. How many the density of the mass unaweza ukaprove kwa kutumia 51 ugawa kwa 8, almost unapata value almost 0.0 point something. Kwa kuchukua 51 kwa 8 utapata value ambayo inaweza ikawa ina relate na slope yako ambayo inamaanisha kuwa that is a density. How about the intercept? The intercept is equal to 0 here, plus c plus 0. So the nature of the graph is passing through origin.
Kwa nini ni zero? Kwa sababu there is no addition of the mass. There is no always, almost there is no addition of the mass between these masses. Aim of experiment to determine the density of solid or the mass we have been provided. That is the question for determination of density. Lakini kuna kuwa na relative density. You can use relative density to determine relative density kwa kutumia either this mass au mass ya liquid. Kwa hiyo that is a new concept, new knowledge for more preparations of your examination. Kwa hiyo kuwa makini katika maandalizi haya. Unaweza ukachukua data ukachora graph, then ukaweza kutafuta slope, then ukaprove swali ambalo nimekuwekea hapo. Lakini zaidi, kama unahitaji maswali zaidi ya kutafuta density na relative density, wasiliana nami hapo, uweze kuwasiliana nami kupitia WhatsApp, kupitia call ya kawaida, na tutaweza kuwasiliana. Nikushukuru sana kwa wakati huu, tuzidi kuwa pamoja, endelea kuwa nasi katika vipindi vinavyofuata. Lakini jambo kubwa, usiache kusubscribe hapo chini uweze kupata notification kwa vipindi ambavyo vinafuatia.